Yeah, Shaboy hapa Masese Online TV all the way from Tanzania 255. Nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile kali zinazotrendi mitandaoni. Yeah. Na today tunamwongelea msanii Konde Boy, tunapiga story about Konde Boy. Kama tunavyojua msanii Harmonize ni msanii ambaye mwaka 2019 umekuwa mwaka wa baraka sana na umekuwa mwaka wa neema sana kwa msanii Konde Boy au Harmonize. Harmonize mwaka huu kafanya mbanga kama nyingi, amefanya mbanga ya kutoka pale WCB Wasafi, huku akimwacha Diamondplantnumz mdomo wazi kwamba anashangaa kwa nini mtoto mdogo au kinyago kimekuja kunigeuka. Ni kitu ambacho Diamondplantnumz hakuamini kwa nini Harmonize ametoka pale. Aidha alikuwa ameshauriwa na watu na wasanii wengi walipokuwa wakiulizwa kwamba kwa nini Harmonize mnaona amefanya vizuri kutoka pale WCB Wasafi. Wasanii wengi walikuwa wanasema Harmonize hajafanya vizuri kutoka Wasafi kwa sababu amepata pesa afu amekutana na meneja mpya na watu wengine kabisa, kwao asishangae pesa siku ikaja kuisha afu akaja kurudi kwa blaza wake Diamondplantnumz, na ni kitu ambacho kina trendi sana kwenye Insta story kuhusiana na Harmonize. Na kama tunavyojua Harmonize Jumamosi alikuwa pale Shinyanga, ameujaza uwanja wa Shinyanga, watu wameenjoy, watu wamecelebrate. Kwao tuna proud kuwa na Harmonize Bongo, na ni kama amekuja kuleta challenge katika game ya muziki wa Bongo Flava. Na ni kitu chingine ni kuhusiana na msanii Harmonize kuhusishwa kutoka na mwanadada Hamisa Mobetto. Na kama tunavyojua mwanadada mzuri Tanzania. Na ukija kucheki Harmonize, Sala wa Harmonize ndo alimshauri Harmonize kutoka WCB Wasafi, na Sala ndo alimpa Harmonize kichwa kwamba atoke pale WCB Wasafi, na alimpa mivimbo ya hela kwa sababu ukija kuangalia familia ya mwanadada Sara ni familia yenye hela huko Italia, na wanafanya business na business zao zina hela. Kwa hiyo Harmonize alipata kichwa, na kitu ambacho kikaja kutrendi na kuwashangaza watu ni Harmonize kuwa na Hamisa Mobetto au kufanya Hamisa Mobetto ni mchepuko. Wasanii wa Bongo wamekuwa wakitafuta kiki kupitia wasanii wenzao. Tukumbuke Harmonize alishawahi kuaga na mwanadada mzuri kabisa Bongo Movie Jacqueline Wolper, na mwanadada Jacqueline Wolper alimpenda sana Harmonize, lakini Harmonize yeye alikuwa na lengo moja la kutafuta kiki ili atoke, na ndo kitu ambacho saizi anatafuta kiki ili atoke na mwanadada Hamisa Mobetto.